Ndakutafutia biashara yako peke yako. Na hiyo kazi naenda kila siku, silali ili upate pesa, naitisha vitu Dubai, najichokesha masafari za karibu kila wiki kwenda Mombasa kukuchukulia vitu.
Ni malaya, mamangu ushaifanya umalaya naye.
Ile hata kitu najua naenda kufanya.
Babako ni yeye malaya, yeye ndo amepotea umalaya yake. Mamangu ameshai kutongoza?
Nasemaje? Niaje mzito? Acha hata nisumbue hawa tu dakika. Mamambo mami, si dakika moja tu tafadhalini tu. Aki tafadhali mimi nataka tu mnijenge pahali hapa, sina noma. Sisi ni ma content creators. Kama wewe ni fan of TikTok kama YouTube, maybe umeona sura kama hizi. Is it family?
Hapana.
Na hujaiona pale.
Sijaiona.
Na nyinyi ni Kenyans. Mami hujaona sura kama hii?
No.
Na wewe ni Mkenya?
Sasa unajua ni kuangalia kwa naona hizi vitu sana sana, tuingiange mtandao sana.
Lakini sitaki kuassume sana.
Yeah.
Mimi nawaomba tu kutoka kwa roho zenu, nasema mtu ameomba, ameshinda mtu anaiba. So mimi nimesema tu tukiamka hapa huwa tuna chill chill watu tu hapa hivi. Those who are willing to support. Willing, wanasema willing and able to support.
Yeah.
How do you show you are willing ama how are you able? Kama unaweza kuwa tuna ka smartphone. Unifike tu YouTube. Umesikia Comrades Flavor? The only flavor in the city.
Comrades Flavor. Ai, hapana.
No.
Ai,
Hivi hizi kwa.
Mi si fan wa YouTube.
hadi na kama naongea hadi naogopa ni kama naongea kitu strange sana unajua.
Sana sana.
Nadhani hata mnataka kusema nimeisikia pahali.
Ah, ni ile tu kufuatilia ndio inakuanga shida sana sana. Unajua mashughuli shughuli tu hapa na pale.
But hii nawaomba tu tafadhalini. Mnijenge tu. Juu nikiwaambia ati muende tu mnijenge mtasahau, lakini nikisema unajua Wakenya ni Wakenya. Lakini nikihakikisha mmesubscribe nikiona mimi nitashukuru tu. Na niko sure mko na friends na families. Na mimi ubelievingi mtu, hakuna mtu alizaliwa peke yake. Siko na family.
Yeah. Ah, yes, sasa naona.
Apart from yeye, yani si mko na families, yani wale ma cousins, uncles, nini.
Oh, familia wako.
Ziko.
So naamini kuna watu mama anaweza leta na mkubwa ama si mama.
Ah, ni sawa sawa tu.
Of course ni mama. Hapa Nairobi mtu hawezi tembea na sister yake, sijui kwa nini. So mi nawaomba tu mni subscribe tafadhalini tu. Na hata mkiwaivia watu wetu mafans wetu hapo muambie wa subscribe. Naweza shukuru sana. Na unaweka tu password na kuelekeza usijali. Hata usijisumbue, hiyo kazi nafanya vizuri sana.
Usifanye.
Mm?
Unapeana. Sasa tuko sawa.
Ni channel ya nguvu bana. Tu ukiandika tu com nakuletea Comrades, the only flavor in the city. Unaona tuko vibaya.
Unaona. Uko sawa sawa.
Mm.
Usijali hii video yangu hii.
Yeah.
Hizo siku bado nilikuwa nimeomoka kidogo nikapiga filter filter. Saa hizi maisha ni mkiniongeza subscription itarudi kwa hivyo.
Mm.
Ah, ni sawa sawa.
Mami, acha nikuwekee pia yako. Ndio siku moja in life mzee akikukasirikia, mwambie hata mimi naweza jiangalilia hii nini. Anakukasirikianga saa zingine, si ndio?
Si sana.
Kidogo tu.
Kidogo.
Alikupeleka Valentine's. Bana huko au kumpeleka mkubwa.
Si useme sikukupeleka.
Hakunipeleka. Alinipeleka lakini alikuwa busy kidogo.
Asante. Usiseme ange kukupeleka.
Sasa unajua mashughuli tu hapa na pale, mashughuli.
Ukisikia tu mwanaume anashinda tu kila wakati hapa na pale wake. Alikuwa men's conference, nilikuwa hapo nilimuona. Kwa anasengenya tu bibi yake huko.
Ah.
Ah, hapana. Lakini unajua wakati si lazima kwenda Valentine's kila wakati.
Mmeenda ngapi ndio hii ya hii msiende.
Eh. Umenipeleka ngapi?
Ah, hizo zote zenye
Aseme si ndio?
Eh.
tumekuwa tukienda kabla tufike hawa watoto wetu wakuwe wakubwa.
Gani hizo? Hiyo ya nusu alafu tena kidogo kidogo simu ndo yameenda.
Nikita nakupeleka kitoroka, peleka.
Lakini bado tunaenda na bado kuna wakati
Kazi, kazi, kazi.
Actually umepata daktari.
sinakupelekanga ama.
Shida kama hizi ndio napenda kusikia wanaume wenye nisha subscribe. Mbona mtreat kina mama? Saa hizi wamama wana complain sana. Nilikuwa naambiwa, nilisikia tu. Na maybe madam ataniambia kabla muende.
Eh.
Naambiwa sana tu wanaume saa hizi mmekuwa too busy for your wives. Wanawake wana complain hapa Nairobi. Ni kweli uongo?
Ni kweli?
Hawapati the wives time.
Lakini si unajua wakati tu unajua sasa lazima tuwaangalie vizuri, eh?
Hatuwezi kuwa tu tuko kila wakati afu tena ukose kukula ama.
Ai, mfuko kila saa. Kila saa mfuko, kila saa mfuko.
Time pia.
Time pia bana.
Anakupelekanga kwa movie hivi mwana enjoy. Hiyo.
Nakwambia huyu ni mtu wa on and off. Mara ako sijui ameendea mzigo Mombasa, amerudi hivyo. So time yake mingi ni yenye ana travel.
Mkubwa nimekupa tu. Niko sure ni mzigo anaendea ama ni wasichana anaendea Mombasa.
Okay, mzigo mi napata. Sasa sijui kaa hii mzigo inabeba mambo zingine sijui.
Mzigo si ndio tunaendea, si ndio ni biashara ya familia ama.
Amini tu nikiambiwa mzigo sawa.
Lakini but analalanga kwa nyumba mara ngapi in a week? Acha tu ripotiwe. Acha ripotiwe.
Ukweli ni ati maybe twice in a week.
Twice.
Twice.
Kwani hufanyi kazi Nairobi?
Na mostly weekend hayuko.
Lakini siku
Hai. Si weekend ninakwanga noma sana huko.
Weekends mostly hayuko.
sasa hii kazi ndio sana sana weekend ndio inakuanga imeshika sana. Kuendeendea mavitu, unaona vile amekwambia tu kuendea vitu. Ah, hiyo ndio inakuwa kazi ya weekend.
Na si wasichana.
Niko na mke na watoto wawili. After sasa kuna huyu mmoja anakuja.
Hapana. Ni ukweli mmoja nakaa.
Yeah.
Eh.
Tuko mbele.
Mrembo. Na mlipataje watoto kwa upati time? Juu hii kitu hata tukiongea ukweli, kwani unaitaka kila siku? Ma wewe unataka tu mshikange usiku ndio ufurahie unapenda?
Unajua yeye anasemanga na mwachanga mimi
Acha niwasumbue dakika moja tu. Mnaenda juu mmenibamba tu na story yenu. Tunasemanga kuna word of the week. Sijakutana na nyinyi hii wiki, lakini hamwezi kosa advice of the week. Advice kama gani? Mama analalamika but nimefurahia kitu. You have your husband unasema analala twice in a week. Kuna mtu ana na mostly weekend hayuko, but bado mko fit.
Na mostly weekends hayuko.
Kuna watu hata ukimiss kulala mara moja mnaachana. Mmekaa how many years together?
6.
6 years.
Hiyo siwezi waacha. Tusimame hata hapa msigongwe na kitu tafadhali. Hiyo six. Kwani ni nini? Ni university si ni medicine.
Ah?
Mmekaa sana tusimame. Six. Kubwa hii lazima tuambie siri. Mami kuja juu ndio ukae mrefu kidogo, ndio ukae. Sisemi wewe si mrefu. But unakaje 6 years na mtu mmoja in this current world? Siri ni gani?
Siri sasa tuseme. Okay, mimi nikipatana na yeye alikuwa na nothing na nilikuwa na nothing. So ile time yenye tumetumia kubwa ni ile kubuild sasa. So yenye tunaweza sema tumeenjoy kapesa labda 2 years ama 3.
So sasa hamjaanza kuenjoy lakini but bado mnajijenga.
2 and a half bado. Juu sasa ameanza kunini juzi, pesa imemkubali juzi juzi.
Mmeteseka kama mimi hivi. Mimi naomba inikubali. Mkubwa.
Yeah,
Lakini kwao kikwao kama ni nyumbani iko, lakini si na mtu wa kutegemea kutoka nyumbani, alijitafutia yake.
Lakini unajua hata mimi napenda, sipendi mwanaume anategemea vitu toka nyumbani. Juu hata watu wa nyumbani hawakukutegemea pia, si ni ukweli?
Yeah.
kabisa.
But umekuwa na yeye, umemvumilia vizuri.
Nimekuwa na yeye.
Lakini pia mtu akitoka pale kuna pesa huwa mnakaa tu, si tunawajua tu.
Lakini sasa hata kama iko, unajua yeye si yule mtu wa ati
Unadhani mtoto wa, nikuulize, mtoto wa Ruto unaona anaweza sota hata kama hachukui pesa za Ruto?
anaweza sasa amua atumie babake.
Na uko sure unaweza lala tu njaa for one year na baba yako ni president? Mkubwa, unaweza kubali? Tuongee tu kweli, hakuna mtu anaweza lala njaa.
Eh, kuna ile sasa lakini ndio ufike kulala njaa utakuwa unafanya nini wakati?
Si labda unatafuta yako bana, hapa inataka connection. Unaambia babaka ati I can do without you.
Lakini sasa unaona hiyo connection bado itakuwa kwa baba yako, sio umejitengeneza.
Exactly, ndio maana nasema hiyo pia ina matter. 6 years down the line, siri ni gani mkubwa?
Siri ni moja tu.
Sisi ndoa imetushinda, tunataka kusikia kwenu.
Ndio tu uamue tu kuingia tu kwa hiyo ndoa. Unafaa kuwa umeshajipanga. Unajua kenye mtakula. Kama unaona mimi niko na watoto wawili na mwingine mmoja. Kama sasa singekuwa nimejipanga.
Sema tu watatu sasa, unajua ijaenda ni how many months?
Sisi watatu si hajazaliwa bado.
Oh, so ni how many months?
4.
4. Okay.
Sasa unaona unafaa kuwa umeshajipanga. Unajua hawa watakula, watahitaji kusoma.
Hebu turudi hivi nyuma, madam, usikanyagwe hapo. Huyu jamaa aseme hii ni mpango nilipanga na wewe ukanyagwe leo.
Unaona sasa, unafaa kuwa tayari tu. Yaani unajua ile maisha yako tu penye unaenda, uko sawa sawa. Ukitaka kufanya hili kitu, unaweza fanya. Sasa unaona, lakini sasa vijana wengi nasikianga tu siku hizi, Umemaliza shule tu juzi, umeshaingia kwa mapenzi. Lakini hujajua ni nini unahitaji kwa maisha. Kwa hivyo unafaa kuwa umejipanga, umeamua ni hii njia nafuata, ni hivyo tu.
Labda hata wewe ungeingia kwa mapenzi au ungekuwa pale huko saa hizi. Kuna watu wakiwa peke yao pia hawawezi make it, ama ni aje mami?
Yeah, ni kweli.
Lazima wanahitaji ya woman ku make it.
Commitment.
Yes, ndio hiyo iko sawa pia hivyo, lakini bado si unafaa kuwa na mipango zako za kufanya. Kwa hivyo huwezi kuwa unaenda kutegemea mwanamke, na unajua kwanza wanawake vile ni expensive.
Pesa zao ni zao, zako ni zao.
Bas. Sasa na wewe ndio utampea yako, lakini yake atakula. Kwa hivyo wewe ndio unafaa kuwa umeshajipanga, umeshajua ni hivi unaenda kufanya.
Mbona siku hizi ndoa mingi hazidumu mami?
Juu mostly kama unapata mtu kama mimi venye nilijiingiza kwa this mapenzi thing, hakuna pesa, kakimbilia kuzaa, nini nini, unaona? Sa mostly unapatanga ile anger issues zinaletwa na kukosa pesa. Maybe we unampea pressure, naye pressure yake anairudisha kama hasira. So unaona ina
Yeye pale hakuna pesa kuna pressure.
kama hakuna pesa, mostly hakuna mapenzi.
Unaona kama saa hii analala tu mara mbili na huna shida.
Mnagombana juu sasa exactly. Kama hana pesa, wenyewe mtasumbuana. So mi na advise tu mtu, kama unajiingiza hapo, jiingize hapo ukijua kuna kitu unafanya. As a woman, kama unaenda mahali unapata 1000 yako, it's okay. Juu hata huyu mtu ikifika ni mahali ataondoka aende, uko na backup.
Huyo akiondoka uko na backup.
Uko na backup. As in, account yangu iko na backup. Like, anaweza niacha na watoto wasome wakule na nilipe nyumba.
Oh.
Na maisha iendelee.
Na naulizanga watu wengi hata kama watu hawatakangi ukweli. Kwa ndoa mtu hata anaweza kufa.
Yeah.
Ukikufa sahii, akikufa sahii uko na backup vizuri. Can you take care of the kids?
Exactly. I can.
Ama utaleta aibu mingi, unapata sasa umekuwa hata vitu zingine fani fani hadi pahali ako kaburini ana regret tu. Na mimi pia namuuliza mwanaume, umejenga bibi yako vizuri yenye unajua kama huko si lazima upigiwe simu ati chumvi, kuna vitu za aibu. Ati bibi anakuambia chumvi imeisha, hawezi jinunulia.
Sasa unaona hiyo ndio vitu nakwanga nimeshapanga. Yaani hata nikienda safari siwezi tuseme mwezi moja, najua wako sorted.
Are you sorted?
I am. I have a business.
Ai.
Biashara nilimfungulia. Kwa hivyo sasa unaona hata kama sitamtumia saa hiyo tuseme anipati. Sinaona nimemfungulia biashara, kwa hivyo anaweza enda huko na apate pesa. Kwa hivyo hakuna kitu anaweza lack kwa nyumba.
Gani ya salon? Mnafungulianga tu madem salon, sijui ama anauza nguo.
Asala hizo hapana, mimi nimemfungulia spare parts.
Ah, spare parts.
Iko na hapa Roysambu.
Roysambu.
Yeah.
Anauza spare parts za nini, za watu ama unajua mnaweza kuwa mnaua.
Nauza spare parts za magari sana sana.
Oh, that's a real G. That's a real man. Na tamani kusalimia kwa biashara. I hope inaleta mapato. Watu wengi nimeonanga wakifunguliwa biashara bado wanasema, "Oh babe, unajua hii stock hivi, oh babe hivi, hata iwezi leta rent."
Iko sawa.
Anafanyia kama anakupatia bado stress na hiyo ni
Huyu anajua kujipanga, naye amejipanga kabisa. Hata nashindangu wakati mwingine ni kama anahitaji. Isipokuwa tu kuendea vitu nafanga tu kuenda kumletea, kwingine anakuanga sawa sawa. Ni mtu anajielewa
unaunda profits.
Naunda profits. Though sasa, unajua sasa biashara huwezi fungua leo, ipik kesho. So mi nitasema nimeng'ang'ana ng'ang'ana.
Kisha pick sahi.
Sasa imepick pick.
Nzuri nikikuomba kadeni hivi 5K hivi naweza pata, utakosa.
Sitakosa. Iko.
I love that. Wewe ni wa Mlima, mnajuanga ya hii biashara. Wewe ni wa Mlima ma?
Mi ni mlima.
Biashara mnaelewa vizuri.
Kabisa.
Wow. Kubwa naona ule inaitwa Beauty with Brains.
kabisa.
Salamu niko nao mingi. Mimi sasa ni wa mabonde. Nyinyi mkiwa wa mlima mabonde na sisi tunapenda masalamu.
Usijali, laini yako, maisha yako tutakuja tu kwa sambamba. Borake tu umeamua, ni hivyo tu itakuwa sambamba.
Wow. Na mtu aliniambianga hakuna mwanaume kama ulali kwako twice in a week. Niliambiwa tu. Huwezi kosa mtu unalala kwake siku moja.
Nani alikuambia?
Inakuwa huwezi kosa. Unajua wanaume ni wanaume at the end of the day. Kama analala kwingine, unalala wapi, kwa BNB ama wapi? Ukienda kazi. Lazima tujue, unajua labda amezoea joto.
Mi naambiago sijui kwa guest.
Kwa
Mechelewa, sijui nini.
mkubwa huwezi lala huko peke yako.
Sometimes ataenda apate maybe time yenye timing yake na mzigo hawapatani. So hata have kurudi, taongoja kwanza ndo arudi.
Mzigo anazichukulia wapi?
Ni Mombasa.
Ai, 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 Mombasa na umeona wasichana wa Mombasa? Umeona? Hey, hey.
Nimewaona.
Umeona vizuri?
Mm.
Unajua kinaisha na Amina. Hey, hey.
Wako. Hata waliimbiwa wimbo wao.
Umejiamini?
Wakienda huko Mombasa warudi wazima wazima.
Si unajua hiyo?
Warudi in pairs.
Mkubwa huwezi kosa Amina bwana, tuonge ku
Oh, yeah.
Ai, mimi sina kwambia mimi niko sawa na mke wangu.
Amina DJ. Ai.
Niko na familia tayari, mbona nihitaji hao wengine?
Mombasa anaenda how many times in a month?
Ataenda maybe mi nakwambia naona mostly weekends.
Mm.
Sijui ni how many times in a month, but mostly weekends ndo anaendeaga hiyo mzigo.
No.
Ama sometimes unapata
Hizo ni mzigo za wapi? Hizo za duka ma?
hizo za duka sasa, yeye ndo huendea Mombasa.
Oh.
Yeah. Yeye ndo huendea.
Zichukua hizo ni za port, unazichukua kwa port.
Sasa si nazioda Dubai zinakuja kwa port nazichukua.
Oh, lakini hauna hata bibi wa pili Mombasa.
Mimi nimetosheka na huyo mmoja.
Kati ya mtu ako na mpango wa kando na bibi wawili, nani mzuri nani mbaya hapo? Kati ya mtu ako na bibi wawili na mtu ako na bibi moja na mpango wa kando.
Si wote wanafanana, si wote ni wawili wawili.
Ah, hawawezi fanana. Mmoja amefichwa, mmoja inajulikana.
Hata kaa anafichwa ama ako, si wote wako. Si we bora ulitoka nje ya ndoa.
Sasa sio labda aliwaoa wakiwa wawili.
Hapana, mbona tukae wawili?
Mbona Waislamu fanya hivyo?
Hiyo ni dini yao. Dini ya Ukristo inaruhusu mke mmoja.
Mkubwa.
Dini ya Uislamu kama anataka kuoa ine ingie kwa dini ya Uislamu.
Mimi naona mshukuma, mimi nakusaidia kama mbaya mbaya. Na tukipata na cheat, hata hiyo nini, hiyo duka tunakutafutia bwana. Mkae na bwana. Ushaiangalia simu yake?
Mi huangalia but si often. Once once.
Anakuonyesha kasha delete. Sina kuonyesha hata panic.
But WhatsApp iko na WhatsApp kitu najua tu WhatsApp iko na password.
Nishikie hapa nikusaidie. Mkubwa, kama wewe ni mzuri au ufanyi usherati si kwa ubaya.
Mayo.
Mami anajua hizi vitu. So umeziona kwa TV hizi vitu zenye watu tuzifanye tujue. Na kama wenyewe ni wazuri hata na wazawadi tu kambuzi. Unasemaje mzito? Niko finest side tu mdogo mdogo. Simu tu. Uzuri nimempata kabla aende Mombasa. Hii weekend anaenda.
Acha tuone last trip kitu alifanya. Vituko. Sijashika hiyo simu of late.
Lakini utamforgive tu, mmetoana mbali.
Eh?
Utamforgive tu. Ama wewe ni drama.
Tuone, tutaona.
Unakuta au usimwache, mmetoana mbali.
Talingana.
Si umesema pesa ndio inaleta shida mingi. Sasa kama pesa ishi,
Sasa kama iko wanaongeza, mbona hiyo time yako hapo wanaongeza wanawake?
sijui hiyo time. Hakukuwa na pesa vile ulisema pesa.
So sasa juu saizi iko, mi ndo nilikuwa hapo nimtafutie alete, aongeze. Ai.
Mmoja tu asiongeze wengi. Mmoja Mombasa. Kama ni Mombasa basi unaendanga. Ukuwe na mmoja tu Mombasa.
Hapana, mimi niko sawa sawa.
Hayuko sawa, anasema tu hayuko sawa. Anasema tu babe si ukubali.
Wacha tusisikize mdomo, wacha msema kweli aseme.
Wewe unadhani kwa roho yake hayuko sawa, ako sawa?
Ha?
Kwa roho yake vile unamuona unaona akiwa sawa.
Nyi wanaume ni ngumu kuwatetea.
Sasa hiyo wakati wote unataka kusema unaweza shindwa kunitetea.
Mi sijasema, mi hata umeniweka tu maneno kwa mdomo.
Wamesema tu wanaume, si ndio?
Nimesema sometimes wanaume kuwatetea ni ngumu.
Ndio tunaweza waibisha, si ndio?
Yes.
Ndio shangae.
You men can leave women in a desert without water.
Imagine una mwanaume aliita tu bibi yake ati ni mboch kwa side chick. Na saa hizo bibi yake anasema my man, my man.
Ona brag na my man, my man. Kwa wengi.
Nimeshaangalia.
Asinipeleke haraka tujue ukweli.
Pole pole. Take your time.
Asante. Hata huna haraka, si ndio?
Sina haraka.
Asante. Lazima tusaidie mama hapa. Sikuje unasaidia mkiomoka, mnatafuta mabibi wa pili. Angesema kitambo akikutaka, si ndio? Angalia naangalia hadi pregnant, tuone amemekwa ngapi pregnant. Ujue kama uko na mimba unategemea. Tunatafuta hadi honi, labda kuna mmoja ukaisha alimwambia ako honi Mombasa. Ah, hakuna hakuna.
Isaki ya si anajua simu yake. Tunatafuta did you come inside? Kitu wasichana majenzi ulizia. Ako tu na cumulative of total 80%. Natafuta Aisha. Aisha hawezi kosa of course. Aisha ako lakini sasa mi sijui kama wanapendana. Aisha ni nani basi?
Aisha hata sijui.
Alisave mtajua. Huyu ndio sasa ni wale watu wa one night stand una save.
Kuna mtu amesave Aisha?
Sasa wewe utaenda Mombasa ukose Aisha hata wewe. Ah, utaendaje Mombasa ukose Aisha? Tutafute
Fatma.
wako. Ako na Fatuma. Lakini sasa sijui ni nani kwake.
Hakuna.
Si kwa messages, kwa saved. Siko na Fatuma.
Sasa unajua hii biashara, si unajua lazima naenda Mombasa.
Ukisikia tu biashara Mombasa.
Hehe.
Ana kaduda. Hii haiwezi kuwa kuda na deki haiwezi kuwa hiyo. Mtafute
Yes, mbona hakuna kitu.
Mbona unaharakisha?
Simu hata namwachianga wakati mwingine.
mpenziwe, mpenzi. Ana mpenzi. We need to talk. Talk. Okay.
Umeiona aje?
Wewe uko na simu ingine Mombasani. Ukienda kuclear hizo vitu za siamini kuna mwanaume tu anaendanga Mombasa hivyo na anarudi Nairobi. Mama, na complain.
Ndio sasa leo umeona mmoja. Hata yeye anajua. Nikitoka tu nakujanga tu mara moja kwake.
Unaona sasa ako confident na alikuwa saa zile ametaa, unaona saa hizi hadi sasa anaweza ongea.
Eh. Iko siku kuna kitu ameepuka.
Acha nione yako pia at least. Sije ikue aseme tulipangi hii kitu na wewe kumpata. Lakini tulipanga na mami usijali. Ah, tukupanga. Sasa sema bana jamaa amepanga na mami ndio mami aniache.
Ah, kupanga hapo sasa najua. Unajua yeye anapanga pia na yeye na kazi sana.
Labda anakudanganya, labda ukiwa Mombasa
Ah, akiwa Mombasa anapelekanga watoto kwa kuka yao.
yeye pia ameenda Nakuru. Labda ameenda Nakuru. Ya, una labda wewe unaenda Mombasa hii. Kwanza watu wanaenda Naivasha Friday.
Sasa nakwambia yeye huwa anaenda kwa kuka ya watoto. Peleka watoto huko kukaa.
Labda hiyo ni kitu anakuambia, huu una confirm mingi ameenda.
Sasa unaweza kosa kujua.
Ndugu yangu anacheza na wanawake, si ndio?
Si unajua kuka yao lazima apige simu akikwambia vile watoto wanafanya akiwa na shosho yake huko.
Labda Guka si snitch.
Na pia watoto pia huwa wanasema. So wataongea wakisema mama hakuwa.
Naangalia tu vitu, naangalia yake. Sipopata kitu mi pia naona una honi. Unaweza kuwa ametoka na ameandikia mtu amhoni. Ana come inside. Hey.
Hmm?
Kazuri ana kukam. Unajua wasichana wengi hapa Nairobi ni kam, threesome. Lakini hao ni majenzi. Wewe si jenzi, si ndio?
Sijui.
Nyinyi mnatumianga gani? Na nyinyi mnaiomba tu direct, nataka hiyo kitu. Na jenzi ndio wamekuja na materms zingine, labda yenu ni direct. Direct natafuta hata sex. Unaona watu wakubwa wanasema can we have sex today? Hawatafutangi sex iko na sex iko by the way. Kuna mtu shaiambia sex?
Yenye macho yako inakaa ni kama hiki si simu yako. Ama hebu kuja dakika moja tu. Stand man. Kuja, kuja tu. Unaitwa men's conference. Nikiona kitu hata wewe ningekuita tu. Nikitafuta sex naona nimenotice anytime we have sex on Fridays nashika ball. Hebu tungoje next month this time. Hiyo ni 15th October. Hebu tuangalie. Ai, nimechat mara. Acha nianze na hiyo juu ya sex tu. 2nd October, bibi yake alisema thanks nilipata, alafu hii weekend I think sitakam, my period zimeextend na moods pia ni mbaya sana. Just excuse me, nita make up for you next weekend. Akaambiwa okay. 4th October, ati naomba 18K yake. Kuna client ame disorient something sana nisumbua, ati sawa. 15th October, ati by the way I wanted to confirm. Nimenotice anytime we have sex on Fridays nashika ball. Ebu tungoje next month this time. Hiyo ni 15th October. Hii ni last year. Tena akaambiwa you're overthinking but we can't bet this time we see. Nikishika utanipatia 200K. Akaambiwa make it 30K saizi uzee imenisotesha sana. Kama ni 30K niko sure ati ongeza 30K kuwe 60 ama nichukue rent za Juja. Ati tutaona. 1st December tunakaa sawa, tumechelewa kiasi. Nimeenda home za kuna kitu something. Thanks nilireceive happy new year, happy new year, your time ndio sioni any other. So ya sex tu ndio ilikuwa issue. Kwanza imeandikwa father in law. Buangalia. Hiyo ya every time we are having sex imeandikwa tu hapo father in law. Ni father in law ya nani? Ama ni yako ama ni nini? Ama tumuulize ndugu men. Ama simu si yako?
Oh boy, hizi ni nini? Hizi ni nini?
Nini?
Hebu muonyeshe tu aone tu.
Ati
Kwanza hiyo ya sex tu aisome.
by the way, I wanted to confirm, nimenotice anytime you have sex on Fridays, nashika ball. Father in law, babangu. Yaani tumeangalia tu wanaume wote huku kama kwenda kwa babangu. Friday. Kwa hivyo ile wakati tu nimeenda tu Mombasa kukufanyia kazi, kukutafutia mizigo, kwenda kukuchukulia mizigo, unaenda kwa babangu.
Na umeconfirm hiyo namba ama labda si yake? Ndio labda kuna watu save hata mtu dad na si dad.
0797 65.
Sisi hata yote watu wa shangae.
Ni yeye. Yaani tu kama tu kwenda kwa babangu.
Kwani Gen Z?
Sasa naweza elewa kweli. Huyu mtu ni sijamfanyia. Unajua tukianza nilikuwa nafanya kazi, ni actually niliacha after nimalize high school, niliacha kuchukua pesa nyumbani. Nikaenda kazi. Nikatafuta, tulikuwa tuko na kitu hiyo wakati. Nikaenda nikamtafutia, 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 tukapata pesa. Akaniambia yeye hataki kukua kama hawa wanawake wengine. Nikamwambia basi hautakuwa housewife, nitakutafutia biashara yako peke yako. Ndio kazi naenda kila siku, silali ili upate pesa, naitisha vitu Dubai, najichokesha masafari za karibu kila wiki kwenda Mombasa kukuchukulia vitu Fridays. Kumbe wewe unaenda pale kutangatanga na babangu eh?
Unamtumanga Friday budaka anaishi wapi?
Babangu anakaa Membley. Tunakaa nyumbani ni Membley.
Oh.
Lakini sasa yeye anajipeleka tu, anasemanga acha atapeleka watoto wapi? Kaone kuka yao, aone shosho yao. Ati sasa sababu si yuko hawezi kaa tu nyumbani peke yao. Nimeanza kujenga nyumba. Na wajengea hapa nyumba panaitangwaje? Nimeshaanza kutengeneza foundation. Nyumba ndio inaanza kujengwa, lakini yeye ndio huyo hapa. Umalaya, kazi tu ni umalaya huko tu kwa babangu. Yaani tu kaangalia tu babangu.
Alafu hiyo biashara ni nani alisuggest, ni wewe ama yeye?
Biashara ni mimi nilimwanzishia, sikutaka kae kama housewife hao wengine hapa kwa nyumba tu wanashinda tu kwa nyumba. Lakini yeye ni nani? Nini sijakufanyia? Unajua hizo vitu zote vile nimefanya, nimetumia kazi mingi sana. Unajua vile nimechoka kwenda kufanya hizi vitu zote. Alafu tena hapo unashindwa unanyamaza nini? Si uongee. Nini sijakufanyia?
Biga.
Huyu mtu. Unajua huyu mtu ile kitu nimekuwa nikifanya nini? Familia yake nawasaidianga. Babake akiitisha kitu ndio hiyo. Mamake akiitisha ndio hiyo. Sister yake mwenyewe nimempea kazi. Ama sitaki kumfanyia kazi na yeye.
Hapa Roysambu hiyo duka ya spare part nini hawana? Kila mtu huko wanamjua, hakuna mtu amjui. Ende waulizie, hakuna mtu amjui, yeye mwenyewe. Nimempea freedom yenye anataka, lakini hapa ndio huyu yeye. Babangu. Yaani unajua wewe tofauti yako na wanawake huko huko Koinange.
Mami ni nini?
Difference tu ni wewe tu nimekuweka kwa umalaya tu ndio uko nayo.
Pia wewe usinisumbue. Sijui umenisaidia kuja kunitusitusi malaya hapa.
Nisikusumbue.
Malaya nafanya umalaya unaniona saa ngapi nikifanya umalaya?
Hizo wakati umekuwa ukinisumbua ukiniitisha unataka hiyo, unataka hiyo, unataka hiyo, unataka hii kila wakati.
Sasa message za last year ndo unakuja kunigurumia saa hii. Message za last year.
Hebu nione message. Mami, kwani si ni wewe uliziandika hata kama ni last year?
Yaani
Hmm?
hata watoto. Hata sijui sasa nitasema nini. Watoto ni yangu kweli.
Sio wako ni wa nani?
Basi ni nini? Ati every time ameandika je hapa.
Ndio naitafuta messages, acha unajua ilijidelete tena, acha nizirudishe. By the way, I wanted to confirm. Nimenotice anytime we have sex on Friday, nashikanga ball. Butu ngoja next month this time.
Sikia. Wewe unaweza niambia mtoto ni wako. Ingekuwa wewe, huyu mtoto au mtoto ni wako.
Ni wa nani?
Na unasikia kwanza ameongelea kwa wingi, si mmoja, hajasema mmoja.
Wewe ndio baba.
Every time.
Si ni wajukuu wake, si anawaongelea kama wajukuu wake.
So wajukuu na sex inaingilia ni wapi? Wajukuu na sex inaingilia, si unijibu.
Ah, niongeleshe pole pole, niongeleshe pole pole.
Kwani saizi umeshindwa kuongea hiyo wakati mnaongea hapa kwa simu unashindwa kujibu saizi?
Kuja hapa kunitusitusi vitu za last year ndo sasa unaniuliza.
Last year, sijakataa last year ulikuwa unaenda umalaya wako huko penye ulikuwa.
Mbona hujaenda kuconsult? Mimi ni malaya nafanya umalaya saa ngapi?
Sasa ndio hiyo wakati Fridays, ati oh Fridays.
Mimi nafanyaga na nani? Si kama yeye ni malaya pia wewe ni malaya.
After unamuitisha pesa, nimewahi kunyima pesa.
Si ni babako? Si ni babako?
Nimewahi kunyima pesa, unaenda kumuitisha pesa ya nini?
Mbona usiende kumuuliza? Na mimi ndo naunijua, enda umamuulize.
Kwani mimi sina kazi nishindwe kukupea pesa, mbona unaenda kumuitisha pesa?
Enda ukamuulize.
Yaani ile tu kila wakati unaenda oh, unaenda kupeleka watoto kwa kuku, unaendanga tu kukulana na baba yangu.
Ako na shida gani? Ako na shida gani?
Shida hii ni swali unanijibu, unaniuliza hapa saa hizi.
Eh.
Mungu, hebu atuambie shida ni gani mami? Hmm?
Shida hakuna shida hapo.
Mbona hajaenda kuconsult hiyo babake?
Hiyo ni umalaya tu wako nayo imejaa kwa akili.
Hmm?
Ni sawa.
Familia yao tu imejaa tu.
Malaya. Usinijaribu wewe. Koma.
Utafanya nini?
Mimi ni malaya, mamangu ushawahi kufanya umalaya naye.
Ile hata kitu najua naenda kufanya.
Babako ni yeye malaya, yeye ndo amepotea umalaya yake. Mamangu ameshawahi kutongoza? Ameshawahi kutongoza? Ati juu umempea 10,000, si ukae kumpea. Si ukae kumpea uone kasi itampea.
Wewe unajua mpaka unajua brother yake 2 years ago alikuwa anafanya harusi. Rorashio, tulikuwa tunaenda Rorashio. Hawakuwa na kitu.
Nani alikuforce?
Pesa nani alitoa?
Nani alikuforce?
Pesa nani alitoa?
Nani alikuforce? Harusi ilikuwa yako?
Si ni sababu ndio ulikuja kuniitisha.
Rashid ilikuwa yako? Nani alikuforce? Nani alikuforce?
Alafu hapa how much? Yaani hata sasa baba, yani kwa kila mtu tunaona tu baba yangu. Unajua nini? Hiyo biashara yenyewe hata nimekufungulia leo.
Hey, sasa ndio umeguza.
Naenda kumfunga mimi mwenyewe.
Sasa ndio umeguza. Kuja ukuje hadi na ukitaka kukuja, ukitaka kuendea polisi uendea wapi? Endea hiyo uguzi.
Wadhani ni sai.
Mimi sina niko kwa ground. Hiyo uguzi. Enda jaribu.
Wadhani hapa Kasarani.
Enda ujaribu. Nitishi maisha koma. Na babako siende ukamuulize. Excuse me.
Ni alikatia baba yako ama ni wewe ulikatia baba yake ama alikuwa?
Si ni babake. Si ni tabia za babake. Alikuwa ananipeleka kwa babake akijua babake ako hivyo. Usinilete ushebedu mimi.
Hmm. Wewe si ungekataa ni babake.
Si ningekataa aje? Na babake ananipea pesa.
Babake hana bibi.
Ako na bibi.
Na uogopi mamake.
Siogopi. Hakuna kitu sijui kwa hiyo familia. Na sasa yeye asifanye niongee maneno mingi na sitaki kuongea maneno mingi. Sifanye asidhani sijui hata kwa nini huyo mamake alikufa. Na mbona sasa wako na step mom. Kuniletea ushebedu.
Usiseme siri si zangu. Ni babake alikufunza ama ni wewe unajua?
Usinilete, hiyo ni hali ya saa hii.
Enda usifungiwe.
Sasa babake pia ni mtu.
Enda usifungiwe duka. Wani blame bure.
Kuna mahali anaifunga, funge ni yake.
Umejiamini. Familia za siri hizi. Nafanya hata nisikuwe na rorashio bwana.